Kwa ajili ya kukaribisha kwenye kipindi maalum ambacho kinaenda kwa jina la Neno ni Uzima kutoka Mwanzo Media. Kwa hiyo kama hujasubscribe unaweza ukasubscribe wakati huu. Basi karibu sasa, kama una daftari liko mbali lisogeze, tuende kujifunza maneno ya Mungu. Amen. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako na kwa uweza wako. Tuko mbele zako Bwana, tazama tunapoenda kutafakari maneno yako ya uzima. Tunaalika uwepo wa Roho Mtakatifu mahali hapa akapate kutuhudumia na kusema na maisha yetu. Baba, tazama yule mtu ambaye yuko mbali na mahali hapa na kila eneo Bwana ambaye atakwenda kusikia hizi habari, Bwana ukapate kumponya na kukutana naye na maisha yake Mwokozi, ukapate kuokoa Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nikiomba na kushukuru. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuangalia maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa 25. Tutakwenda kuangalia maneno ya Luka kutoka maneno ya Mungu kutoka kitabu cha Luka sura ya 28. Luka sura ya 5, sura ya 8 mstari wa 22 na hadi 25, tutakuwa tunamaliza mahali hapo. Hii ni habari ambapo tutamwona Bwana Yesu akiendelea na utumishi. Tutakwenda kusoma. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakienda alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakaa katika bahari. Mstari wa 24, wakamwendea wakamwambia wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea na msukosuko wa maji, vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vyamtii? Bwana Yesu asifiwe. Hii ni habari ambapo Yesu sasa alikuwa anavuka kutoka ng'ambo ya mto Galilaya kwenda kwa ajili ya utumishi. Inafika kipindi ambapo upepo wako kwenye maji, hawa wanafunzi wapo pamoja na Yesu kwa huduma kubwa ambayo Yesu aliifanya ng'ambo ya mto. Yesu alikuwa amelala ndani ya ule mtumbwi. Walipokuwa amelala mle ndani, tunaona kuna zoruba inakuja inakipiga kile chombo, na wanafunzi wake wanajaribu kupambana kwa ajili ya kutuliza ile zoruba ambayo ilikuwa inaipiga kile chombo. Na inabidi tu, kama unakumbuka, tunamkumbuka baadhi ya wanafunzi wa Yesu walikuwa ni wataalamu sana kwenye masuala ya maji. Watu wengine waliitwa walikuwa ni wavuvi wa samaki. Ni watu ambao walikuwa wanafahamu vizuri bahari, wanafahamu vizuri mito, wanajua zoruba zote, wanajua kuishi na vyombo, namna kucontrol vile vyombo. Lakini inatokea kipindi ambacho hii zoruba inataka kukipiga na kutishia usalama wa maisha yao. Tunaona kabisa mahali hapa sasa wamejaribu kupambana na Yesu alikuwa amelala kwenye chombo, na kuwa hakuna sasa namna nyingine sasa wao kujiokoa. Tunamwona mahali hapa kuna wanafunzi wanamuita Yesu ili aje asaidizane nao kwa ajili ya ile zoruba. Kuna mahali nasema kwamba huoni sisi tunaangamia? Wanamwambia Yesu kwamba wanashangaa kwamba kwa nini Yesu yeye hapati shida na ile zoruba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mambo ambayo tutakwenda kuyatazama mahali hapo ambapo siku ya leo Bwana anatamani tuweze kujifunza kwa kipindi cha leo. Jambo kubwa na usalama wa hawa watu ilikuwa ni Yesu kuwa ndani, na Yesu baada ya kumwamsha Yesu akaenda kuituliza ile zoruba ambayo ilikuwa inaenda kuhatarisha maisha yao. Ni zoruba ambayo ilikuwa kwenda kuwatoa wao uhai, maana uhai wao sasa ulikuwa hautegemei tena namna nyingine yoyote zaidi ya Yesu sasa.
Wakamwita Yesu, na Yesu alivyoamka wakashangaa kuona kwamba inakuwaje huyu mtu anatuliza mawimbi, anatuliza mawimbi na upepo. Kwa nini upepo unatulizwa kwa neno la huyu? Na ujumbe wa leo ambao tuko nao ni mamlaka ya jina la Yesu. Kwa hiyo tunaenda kuangalia huu ujumbe kupitia hii habari kwamba imekuwaje sasa Yesu ametuliza mawimbi ya zoruba ambayo ilikuwa inakipiga kile chombo. Hawa watu walikuwa wameshakosa tumaini kabisa. Walikuwa ni watu ambao walikuwa wameshakata tamaa. Lakini ashukuriwe Yesu kwa kuwa Yesu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa yupo kwenye chombo. Siku ya leo na majira haya ambayo Bwana ametupatia kujifunza maneno ya Mungu, ni jambo la msingi sana kuwa na Yesu kwenye maisha yako ili uweze kuokoka na zoruba ambazo ziko mbele yako. Na kwenye maisha ya kipindi hiki ni zoruba ambazo zinaachiliwa katika maeneo tofauti tofauti. Inawezekana ni zoruba ambayo ipo kwenye ndoa yako, inawezekana ni zoruba ambayo inajaribu kuinuka kwenye familia yako kwa ajili ya kukuzamisha. Na tukumbuke kwamba ukisoma mstari wa 26 na kuendelea mahali pale, kule ng'ambo kuna vitu vikubwa ambavyo Yesu alivifanya. Kuna ushindi mkubwa ambao ulipatikana kwa Yesu baada ya kuvuka ng'ambo ya mto. Kwa hiyo inaonyesha kabisa shetani alikuwa hatamani sana kuona vitu vinakwenda kutendeka mbele. Kuna mambo ambayo Bwana Yesu alikuwa anayatenda mbele baada ya ile safari. Inamaanisha kwamba kama safari yao ingeishia mahali pale, kuna mtu ambaye aliponywa baada ya kuvuka mto. Kwa hiyo shetani anajua katika kipindi ambacho unakipitia kuna zoruba, shetani anaachia upepo wa mambo magumu kwenye maisha yako, ambapo huu upepo unapokuja unaleta zoruba kwenye chombo chako, na hiki chombo inawezekana ikawa familia. Shetani anaweza kuleta magonjwa, anaweza kuleta maovu, anaweza kuleta uharibifu kwenye biashara. Anajua kabisa huyu mtu akifanikiwa kuna mambo makubwa ambayo atakwenda kuyafanya, kuna ushindi ambao unakwenda kupatikana. Kwa hiyo jambo ambalo shetani analifanya, anahakikisha kwenye mchakato wako wewe kufikia ng'ambo ya mto, anaharibu huo mchakato, anaharibu ile safari yako ya kufika ng'ambo ya mto. Lakini siku ya leo kuna mambo makubwa mawili ambapo tutakwenda kuyaona ili sisi tuwe washindi na tuweze kuleta ushindi ng'ambo ya mto. Ng'ambo ya mto inawezekana kwenye familia yako au kwenye masomo yako, kwamba kumaliza kwako shule ndipo kwenye ushindi wako. Kuna vitu ambavyo vingi Bwana atavifanya baada ya wewe kumaliza shule. Kwa hiyo shetani anavyojaribu kutafakari na kujaribu kufanya ni kuharibia wewe usimalize shule. Shetani anajaribu kufanya ni kusababisha kuvuruga familia yako. Anajua kabisa hii familia ikipata amani, kuna mambo makubwa Bwana atakwenda kuyafanya kwenye familia hiyo. Kwa hiyo siku ya leo kwamba kuna mambo makubwa mawili ya kuzingatia ili kuweza kuleta ushindi kwenye familia, kuweza kuleta ushindi kwenye safari yako. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kuwa na Yesu ndani ya maisha yako, kama jinsi wanafunzi hao walivyokuwa na Yesu kwenye chombo chao. Haijalishi kwamba ni safari gani ambayo uko nayo, lakini jambo la msingi na la kwanza ili Mungu aweze kukusaidia kwenye maisha yako ni kuwa na Yesu ndani. Haijalishi zoruba itakuja kubwa kiasi gani, itafika kipindi inawezekana utakuwa huna ada, utakuwa unaonekana kwamba ni kipindi ambacho umechoka sasa, unaona kabisa hakuna namna yoyote, lakini usalama wako kwanza ni kuwa na Yesu. Ni kuna hasara sana ambapo unapitia kwenye kipindi cha magumu ukiwa huna Yesu kwenye maisha yako. Ni hasara sana ukipitia kwenye kipindi cha magumu ukiwa unategemea wanadamu. Ona, hawa wanafunzi ni watu ambao walitegemea experience zao za kibinadamu, ni watu ambao walikuwa wanafahamu the way ambavyo mfumo yote ya bahari inavyoenda, mawimbi inakuwaje, walikuwa wanajua kuishi na vile vyombo kwa sababu walikuwa na experience ya muda mrefu, lakini experience yao haikuwasaidia. Jambo kubwa ambalo tumeliona mahali hapo ni kuwa na Yesu ndani yako, na Yesu akiwa kwenye maisha yako anakuhakikishia kufika ng'ambo salama, kwa sababu Mungu kwenye maisha yako anatamani, kuna vitu anatamani kuvifanya kupitia wewe. Kuna watu wanatamani Bwana akawabadilishe kupitia wewe. Kupitia kile chombo Yesu alikwenda kumponya mtu ambaye alikuwa anasumbuliwa na pepo. Yesu alienda kumwokoa yule mtu kupitia kile chombo. Yesu akaenda kufanya miujiza mikubwa. Kwa hiyo kwenye maisha yako jambo la msingi sana kabla ya yoyote, haijalishi eneo ambalo upo, jambo la kwanza ni kuwa na Yesu kwenye maisha yako. Ukishakuwa na Yesu kwenye maisha yako, Bwana anatoa tena hatua nyingine ya kwenda kutuliza zoruba. Mungu akiwa ndani yako, ukiwa kwenye kipindi cha zoruba, Tunaona wanafunzi wakamwita Yesu. Sasa hatua ya kwanza ni kuwa na Yesu, na sisi tuna Yesu, namna anavyoingia kwenye maisha yetu, kwenye vyombo vyetu, kwenye familia zetu, kwenye maisha yetu, ni njia moja kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hiyo ni jambo la kwanza, kwa sababu bila Yesu hakuna usalama. Hiko chombo kitavunjwa, hiko chombo kitafika ng'ambo, hiyo ndoa itasambaratika, hiyo biashara itasambaratika, kwa sababu hayupo Yesu. Ndio hatua ya kwanza. Hawa wanafunzi walikuwa na Yesu. Alafu hatua ya pili, walimuita Yesu kwenye zoruba yao. Walimuita Yesu kwenye zoruba yao. Kwa hiyo kumbe haya mambo mawili ni ya msingi sana kwenye safari yako ya maisha, kwenye safari yako yoyote ambayo uko nayo, ambayo unatamani ifike ng'ambo, unatamani ufike ng'ambo. Inawezekana kuna future ambayo unaiona, umeweka mipango kwenye future yako, lakini kuna adui ambaye analeta uharibifu. Analeta uharibifu ili usifike ng'ambo ya maisha yako, usifike kule unakoona hatima yako. Kwa hiyo ili tufike hatima yetu za maisha yetu salama, jambo la kwanza ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ukimwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu ataingia kwenye chombo chako. Yesu ataingia kwenye maisha yako. Na Yesu akishaingia kwenye maisha yako, Yesu atakuwa ameingia kwenye biashara yako, na Yesu atakuwa ameingia kwenye familia yako. Shetani analeta uharibifu sana kwenye maisha. Analeta mawimbi na zoruba ili kupiga vyombo vyetu, ili kupiga biashara, ili kupiga maisha yetu, kuachilia magonjwa, kuachilia uharibifu. Lakini siku ya leo tumepata mahali hapa neno la Bwana. Mungu anatamani, Yesu anatamani aingie kwenye maisha yako. Na akishaingia kwenye maisha yako, kuna hatua nyingine sasa ya kumwachilia sasa Bwana apate kufanya, Bwana apate kutenda. Maana tukumbuke kabisa, shetani kazi yake ni kutani, lakini Yesu akiingia ndani yako anakupa uzima, anakupa nguvu. Vile vitu ambavyo shetani anatamani kuviua, shetani anatamani kuvisambaratisha, zile zoruba ambazo shetani anakuja kuziachilia kwenye maisha yako, Bwana anakwenda kuzizuia. Lakini siku ya leo sasa tumepewa hii neema sasa ya kulisikia hili neno. Hatua hii ya kwanza ya msingi ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu anakuwa ndani ya chombo. Ashakuwa kuwa ndani ya chombo, anakwenda kuachilia sasa uzima ndani ya chombo chako. Haijalishi ni mawimbi, ni zoruba kiasi gani, kwa kuwa uko na Yesu, kuna uhakika 100% kwamba utashinda, 100% kwamba utavuka. Lakini ni hatari sana kwenye maisha upitia kwenye kipindi kigumu bila Yesu. Mwisho wake ni uharibifu, mwisho wake ni kufunga, mwisho wake ni mauti, mwisho wake ni kuharibika, kwa sababu shetani hana mpango mzuri na wanadamu. Muda mwingine unaweza ukafikiria kwamba inakuwaje sasa, mbona watu wa duniani wanafanikiwa au wanapata elimu au wanakuwa na ndoa. Nikwambie mtumishi wa Bwana au wewe unanisikiliza kwamba shetani ni muongo, ni baba wa uongo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anavitoa kwa muda tu, anavitoa kwa muda kwa ajili ya kupumbaza kwenye maisha ya hapa duniani, lakini hatari yake na mwisho wake ni mauti. Lakini siku ya leo tunaleta neno la Yesu Kristo ambalo Yesu akiingia ndani yako ataachilia kweli, ataachilia uzima. Shetani analeta uongo kumuondoa Yesu kwenye maisha yako. Lakini ashukuriwe Mungu kwa kuwa siku zote Mungu anakutafuta. Mungu anatamani aingie ndani yako. Na akisha ingia ndani yako, yeye Mungu kwetu sisi ni baba yetu. Anatuhakikishia mema ambayo Bwana anatamani tuyapate. Anakuhakikishia mema na mazuri ambayo Bwana anatamani ayafanye kwenye maisha yako. Na hilo ni jambo la pili ambalo Bwana anakwenda kufanya kwa kumruhusu kwa njia ya maombi. Kumuita sasa, Bwana, napitia katika jambo moja mbili tatu. Na leo ni maombi yangu kwamba Bwana atakwenda kuonekana na kufanya kwenye maisha yako. Na Bwana atakwenda kukusaidia. Na Bwana atakwenda kukuonekania. Haijalishi ni zoruba kubwa kiasi gani, kwa kuwa upo na Yesu, ni kukuhakikishia mtumishi wa Mungu kuna usalama. Nikutie moyo ambao unapitia kwenye kipindi kigumu. Inawezekana unapitia kwenye kipindi cha magonjwa, inawezekana unapitia kwenye kipindi ambacho huoni tena mpenyo, huoni tena njia ya kutoka mahali ulipo, lakini kwa kuwa Yesu yuko ndani yako, ni Hakika utavuka ng'ambo. Hayo mambo yanahesabika, hizo siku zinahesabika tu. Bwana atakwenda kukutendea jambo siku ya leo, na Bwana atakwenda kufanya kwenye maisha yako. Usikate tamaa, Mungu yuko chomboni. Ni wajibu wako sasa kumkaribisha Yesu kwenye maisha yako. Kuna watu ambao pengine, sikatai kusafiri kwenda mahali fulani labda kupata huduma ya maombi, sikatai hilo, lakini Yesu akishaingia ndani ya maisha yako utapata kibali cha kwenda mbele za Mungu kwa ujasiri na kumuita Bwana, naomba unisaidie. Kuna mambo 1, 2, 3. Haya mambo siyaelewi. Haya mambo ni magumu. Haya mambo yananitesa. Haya mambo sioni tena njia ya kutoka. Siku ya leo Bwana anatamani aingie kwenye maisha yako, akae na wewe, awe ndani ya chombo chako, atawale maisha yako, ili unapopitia kwenye jambo gumu, tunajua kabisa ushindi upo, na ukishafika ng'ambo ya mto kuna mambo mema ambayo Bwana anatamani kuyafanya kupitia maisha yako. Kuna watu wengi ambao watabarikiwa kupitia wewe. Kuna watu wengi watabarikiwa kupitia biashara yako. Kuna watu wengi watabarikiwa kupitia maisha yako matakatifu. Kuna watu ambao wamekata tamaa, watatamani wanapokusikia uwape moyo, uwainue wale ambao wamevunjika moyo. Na shetani hatamani aone vitu hivyo vinafanyika. Na shetani hajaacha kuachilia hizo zoruba na huo upepo kwenye maisha ya watu. Hajaacha kufanya hivyo, na pia Yesu hajaacha kuokoa watu wake. Kwa leo habari njema ni kwamba Yesu hajaacha kukaa kwenye vyombo. Yesu hajaacha kukaa kwenye maisha ya watu. Hiyo utamaduni Yesu hajauacha. Na Yesu hajaacha kuokoa maisha ya watu. Yesu hajaacha kutenda kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo siku ya leo ni Bwana ametupa neema hii. Na kama nilivyozungumza mwanzo, hatua ya kwanza ni kumruhusu Yesu aingie kwenye maisha yako. Ni kumruhusu Yesu sasa atawale chombo chako. Na hii ni anavyoingia kwenye maisha yako ni kwa njia ya kumwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na mwishoni kabisa nitakwenda kukusaidia, nitakwenda kuomba pamoja na kuruhusu sasa kwa hii ni sala au ni maombi ambayo yatakwenda kuzungumza huu ukiri wa kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ukishakiri kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu atakwenda kutawala. Yesu atakwenda kuingia ndani ya maisha yako na atakwenda kufanya na kurekebisha yale mambo ambayo shetani anatamani kuyaharibu. Na Yesu akishaingia ndani ya maisha yako, unakuwa mwana sasa, unapewa mamlaka sasa ya kumuomba Yesu na kutuliza. Kama kuna upepo aina yoyote, Biblia inasema kwamba tumepewa jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo utakwenda kuomba kwa jina la Yesu. Kwa hilo jina, haijalishi kwamba ni siku ya kwanza umeamini kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, haijalishi historia huko nyuma, historia yako ilikuwa mbaya kiasi gani, ulifanya vitu vibaya kiasi gani, lakini siku ya leo kwa kuwa umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, sasa unaweza kuaccess au kuweza kuomba jambo lolote kwake, na Mungu atakwenda kukutendea, kwa mpenzi yake atakwenda kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunakwenda sasa kuomba. Tunaingia kwenye kipindi kingine sasa cha kumwomba Mungu, na jiandae. Jiandae, Yesu anakwenda kuingia ndani yako na anakwenda kutawala maisha yako. Hii ni habari njema. Hii ni habari nzuri ambayo Yesu anakwenda kutawala. Yesu anakwenda kufanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo utaomba pamoja na mimi na utafuatisha hii sala, na Yesu atakwenda kukusaidia, na Yesu atakwenda kuingia kwenye chombo chako, na Yesu atakwenda kuingia kwenye familia yako, na Yesu atakwenda kuingia kwenye maisha yako. Yesu akiingia kwenye maisha yako, Yesu atakwenda kuiponya familia yako, ataponya biashara yako, kwa sababu ameingia ndani yako. Kwa kuwa wewe ni mmiliki wa maeneo hayo, utaruhusu sasa Yesu kumiliki maisha yako, kumiliki kila jambo ambalo unalifanya. Tutakwenda kuomba pamoja, na baada ya kuomba sasa, nimezungumza jambo lingine ni kuachilia sasa maombi kwenye maisha yako. Inaonekana kuna maeneo mengine ambayo huwezi, na Bwana nitakwenda kuombea, Roho Mtakatifu atakwenda kukusaidia kuomba na kufanya vitu ambavyo pengine ulikuwa unaviogopa kuvifanya, ambao ulikuwa uvifanye mwanzo. Pengine ulikuwa mwanzo unaogopa kuomba, unakosa ujasiri wa kwenda mbele za Bwana.
Pengine ulikuwa umefanya mambo ulirudi nyuma, ulikuwa umeanza safari ya imani, ukafika kipindi ukarudi nyuma. Kuna mambo ambayo shetani alileta upepo akakuondoa kwenye mstari wa kimungu, lakini siku ya leo unakwenda kuanzisha safari nyingine ya kumwamini Mungu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Basi kwenda kuomba kwa pamoja maombi haya. Haya itakuwa ni maombi ya mwanzo kati ya mengi ambayo utakuwa unayaomba na maombi mengi ya ushindi ambayo itakuwa inapatikana kwenye maisha yako. Basi twende pamoja kwenye maombi haya. Sema, E Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi. Nimekuja kwako Yesu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Naomba unisamehe Yesu. Ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa nimeokoka. Namkataa shetani na kazi zake zote. Namkataa shetani na hila zake zote. Nakubali we Yesu uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye nguvu na uweza, namkabidhi mtumishi wako ambao Bwana katika siku ya leo ameamua kukupokea kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Kuruhusu Mungu uingilie kati kwenye maisha yake, uingilie kati kwenye ndoa yake, uingilie kati kwenye maisha, kwenye vipindi vigumu ambavyo anapitia, katika jina la Yesu. Bwana, tazama kuna watu ambao Mungu wa uzima wapo katika zoruba sasa wakati huu, wapo kwenye magonjwa. Bwana, onekane Mwokozi ukisimamisha zoruba kwenye maisha yao, haya magonjwa yakanyamaze kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kuita Yesu wa uzima ukapate kuwasaidia na kuwawezesha, ukawatangulie kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nikiomba na kushukuru, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yes, pengine utatamani, una maswali baada ya kuokoka, kuna mambo mengi ambayo unatamani kuyafahamu. Kwa kama mwanzo nilivyojitambulisha, naitwa Alphonse Peterson Mahinyila. Namba yangu ya simu itapatikana mahali hapo chini, utaiona, utanipigia simu au kutuma message kuuliza kwa jambo lolote au kuhitaji maombi zaidi na kuelekezana zaidi. Lakini kama wewe umeokoka siku ya leo au umemkabidhi Yesu, umeruhusu Yesu aingie kwenye maisha yako, mahali ulipo, tafuta kanisa la watu ambao wameokoka na uende kwa huyo mchungaji umwambie kwamba mimi nimeokoka kupitia kwenye channel ya Mwanzo Media. Kuna mtumishi alikuwa anahubiri mahali pale, nilikuwa nimeokoka. Kwa hiyo kuanzia hapo huyo mchungaji atakupa maelekezo namna gani ya kufanya, namna gani, mambo gani ya kufanya kwa ajili ya kuukulia wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu akubariki sana, na tutakuwa tumeshafika mwisho wa kipindi hiki mpaka tena siku nyingine ambapo Bwana atatupa neema ya kuweza kufika na kukutana na wewe. Tutakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuahirisha hiki kipindi na Bwana atakwenda kukubariki. Baba, katika jina la Yesu, na kushukuru kwa ajili ya watumishi wako ambao Bwana tumekuwa nao na wamesikia neno lako. Mungu wa uzima, kutana nao na kuwawezesha. Baba, katika jina la Yesu nazikabidhi studio hii ya Mwanzo Media, Mwokozi na viongozi wake. Bwana, ukapate kuwapa nguvu na maono ya kuweza kuwafikia watu zaidi na zaidi. Baba, katika jina la Yesu tunakabidhi hata kipindi kijacho mikononi mwako. Mungu kawe pamoja nasi, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.